Nafahamu umekuwa afisa usafirishaji kwa muda mrefu kiasi.
Sahihi, sahihi.
Hebu tupe kisa chochote japo kwa ufupi ambacho katika kazi yako hii umewahi kutana nacho na kilikushangaza sana.
Kulingana na udereva, si ndio?
Eh.
Kama hoja yako mara kwanza uliuliza swali lako pale juu ya kutunza siri hizo.
Mm.
Ilinipata jambo mpaka leo huyo mtu tukipishana hivi na kwa kama chui na paka, maana changamoto.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kama alivyozungumzia dada yangu hapo juu ya kumchukua mke wa mtu kumpeleka sehemu fulani.
Mm. Mm.
Sasa yule mtu ambaye nilikuwa namchukua yule ambaye yule ni mkewe, yule mwanaume ni best yangu sana kabisa.
Mm.
Yule mke akapata sababu ya kunizoea kupitia mumewe. Yaani mimi nikaa kama msafirishaji wa yule mwanamke. Nilimtoa Mbagala nikampeleka zangu Buguruni bila kumtaja jina, lakini nilimpeleka Buguruni akawa na chali yake kama umri kama miaka 3 4 hivi.
Mm. Sawa.
Na mimi kama unavyojua dereva bodaboda tena naye akipewa kitu fulani akipewa na kuwa mtu kuvimba na yeye.
Mm.
Nikapeleka sehemu, nikamwambia ndugu yangu unakunywa nini? Nikamwambia mimi nakunywa 1 2 3. Bwana mpe 5 kwanza wewe za kuanzia. Huyo mtoto mpe kinywaji kisicholevya.
Mm.
Tunakampa juisi ile, mimi nasubiria. Yule mke wa mtu kaingia chobingo kidogo. Sasa ule uvumilivu wa kuvumilia afu yule mwanangu sana kwa nikisema ndaonekana mimi mbea. Nikikausha roho inaniuma. Tafsiri yake inakuwa tafsiri yake, ngoja nikaseme kwa mwanangu. Imeniponza hiyo issue. Nikaonekana leo siku kwanza umesema sawa. Lakini nishapita pointi ngapi nyuma ambazo mke wangu umempeleka afu wewe kushindwa kusema.
Kwa hiyo mwanao akaanza kukumind.
Nilimaindiwa. Kwenye kikao cha familia tupo sitting room watu kama 20. Mimi nikasutwa nikachambwa.
Yaani uliitwa na familia ile?
Mimi si nimejitoa kimasomaso, tafsiri
Mm.
Eh.
yake nikasema ukweli, mwanangu aongoke.
Mm. Kwamba da.
Kilichonikuta pale yule mke, yule boy, yani wote familia nzima ikaona mimi snitch.
Wote.
Kuanzia leo hapa nyumba yao sikanyage. Yaani mpaka leo tukipita na kuwa kama chui na paka. Sasa tafsiri yake sasa umbea uliniponza.
Mke vipi sasa? Yeye alikuelewa au ilikuwaje?
Mke aliniambia kwamba kaka, huwezi kuniachisha mimi ndoa yangu na mume wangu kulingana na historia yako uliyoitoa. Nikaamini kwamba siri ibidi tuvumilie sana, tafsiri yake.